Vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti yanayojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Naam, imekuwa ni kipindi ambacho Tanzania ni kama muziki wetu umegubikwa na wimbi kubwa sana la ushindani ama kelele za huku na huku. Lakini safari hii nadhani inaweza ikawa imefikia sehemu mbaya zaidi kutokana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea saizi. Na hii inachangizwa ama inatokana na moja kati ya hali ama tabia ambazo zimeibuka kwa sasa, kwa hasa hawa watu ambao wanajulikana kama machawa. Wamekuwa ni watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakihusishwa zaidi na kuharibika, kupoteza ladha na ubora wa mziki wetu juu ya hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Na watu wenyewe si wengine ni machawa ambao wamekuwa maarufu kwa jina hilo ambalo wengi hawapendi kulitumia, lakini ni uhalisia. Sasa Mwijaku ni mmoja wapo ambaye yeye amekuwa ni msemaji wa maisha ya watu kwa kiwango kikubwa sana, na hata yeye mwenyewe anathibitisha. Yeye anajiita ni kipenzi cha watu, lakini mtaani wanamuita msemaji wa maisha ya watu. Sasa kutokana na kile ambacho Mwijaku amekuwa akikifanya mara kwa mara, imegeuka kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, hasa pale ambapo anakuwa anataki wasanii, lakini pia akienda kinyume na matakwa ya wasanii. Sasa hivi karibuni Diamond Platnumz alizungumza kwamba yeye hapendi kushindanishwa, hapendi wasanii wa Bongo washindane na tusiwashindanishe kwa sababu tunatakiwa kuwapa nguvu zaidi, kuwasupport ili waende kimataifa zaidi na si kuwashindanisha wakiwa ndani ya nchi. Sasa Mwijaku yeye ameibuka na kuzungumza ya kwake ambayo nitayanukuu kama yalivyo, maana sometimes watu husema kwamba tunamuongezea maneno, wengine wanasema ni kitu ambacho hakiwezekani mtu kukifanya, huwa tunamsingizia bwana Mwijaku, lakini leo hii mimi nitakuletea direct kile alichokizungumza. Yawezekana ikawa ni mawazo mema kwa upande wake, lakini je, vipi watu wanaomzunguka wanalichukuliaje swala hili? Wanazungumziaje situation za namna hii? Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Na kubwa zaidi ni baada ya kugusa kambi ama maeneo ambayo yanafuatiliwa kwa ukaribu zaidi, nikimaanisha upande wa Kings Music kwa Alikiba mwenyewe, lakini pia kumgusa bwana Harmonize pamoja na Diamond Platnumz yeye mwenyewe. So hizi ni kambi ambazo zina fan base kubwa, zina watu wengi ambao wanawafuatilia, lakini pia mashabiki zake huwa hawana simile, wakiamua kukufungukia wanakufungukia mazima. So ni kitu ambacho wamekumbana nacho na ni lazima avune alichokipanda. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram, kwanza kabisa aliweka video ya Diamond Platnumz akizungumza kwamba hapendi kushindana, nani asiyejua kwamba Alikiba ni msanii mkali, hivyo si vizuri kumshindanisha. Mara baada ya video hiyo akaweka caption inayosomeka hivi: YOLO hashtag Mwambino, sisi hapa Tanzania ni vijembe na ushindani tu. Masuala ya kuvuka boda, sijui kujaza uwanja, nani kakwambia tunayataka? Hayo waachie wenzetu wa Nigeria. We rudi kwanza kwenye tuzo, tujue mkali au bado unamuogopa King. Sisi hapa ni vijembe na mafumbo pamoja na misengenyo tu, hatuhitaji fair play. Hao wakali uliowataja ukimuongezea na Marioo, tunataka ushindani, tujue nani mkali katika uandishi, mafumbo na usengenyaji. Masuala ya nani anajua kuimba au hajui, hiyo waachie akina Zuchu, apambane na akina Maua Sama tu. Usiongee tena hayo mambo, na sitaruhusu ushirikiano huo unaotaka utokee hata siku moja, ni bora nife. So usitake kuomba po kwa mfalme Alikiba kwa kivuli tufanye kama wanayofanya wa Nigeria. No, ni big no. Hapa ni mwendo wa ushindani tu. Mziki utakuwa na hadi sasa bado hatujajua nani mkali kati yako na mfalme Marioo na Rayvanny au Konde. Mwisho wa kunukuu. So huu ni ujumbe mrefu kabisa ambao Mwijaku aliweka katika ukurasa wake wa Instagram akisisitiza kwamba hawezi akaruhusu muungano, kuungana, kushirikiana kuwa pamoja kati ya Diamond Platnumz, Harmonize na Alikiba, labda yeye afe. Ni kitu ambacho amekisisitiza kwa nguvu zake zote kwamba hatokuwa tayari kuruhusu jambo kama hili liweze kutokea. Ni mambo ambayo tunaweza tukawa tunajiuliza, sometimes huwa tunasema machawa tunawaonea, tunawazungumzia sana, lakini kuna wengine wameenda mbali kwamba hatutakiwi kuwapa airtime kubwa kwa sababu kwa namna moja ama nyingine wao wenyewe hawastahili hiyo airtime kwa yale wanaoyazungumza. Lakini can you imagine kwa maneno kama haya ambayo Mwijaku ameyazungumza kwamba hayuko tayari kuona na wala hatoruhusu hata siku moja ushirikiano wa namna yoyote ile ujitokeze kati ya Diamond Platnumz na let's say Marioo ama na Alikiba au na Konde Boy. Hatokuwa tayari kuruhusu huo ushirikiano utokee, labda afe. So ni wazi kwamba yeye anachokihitaji ni vijembe vya pande hizi zote mbili. Anasema tunachokijua sisi tuangalie, kama ni kushindana kuimba ama uandishi wa mashairi, mwachie Zuchu ashindane na Maua Sama, lakini huku tunakuhitaji wewe ushindane na Alikiba ama ushindane na Harmonize, na usijifiche katika kivuli cha kumwogopa Alikiba. Yawezekana ikawa ni jambo jepesi kulitamka, lakini kwa namna ambavyo mziki wetu tunahitaji na tunatamani kupiga hatua, hii sidhani kama inaweza ikawa ni maamuzi sahihi sana ama inaweza ikawa ni jambo sahihi sana analolizungumzia Bwana Mwijaku. Of course muda mwingi tumekuwa tukiomba na tukitamani kuona wanamuziki wetu wakifika mbali, tukiona wasanii wetu wakishirikishwa ama wakishiriki katika tuzo tofauti tofauti, lakini pia tumetamani kwa muda mrefu sana kuona ile heshima yetu inafika kimataifa zaidi. Inapokuja kujitokeza baadhi ya watu ama watu wachache wakirudisha nyuma zile harakati za muziki, sidhani kama inaweza kawa ni watu rafiki sana kwa upande wetu. Sasa hiyo ni moja alichokizungumza yeye kama Mwijaku. Cha ajabu ni comments ambazo zimekuja kumtiririka. Kwa mfano huyu anaitwa El Midoke, yeye amesema umekula lakini nyinyi ndio mnaowaponza wenzenu mpaka wanashindwa kusaidiwa kuvuka boda. Fala wewe. Watu wanataka soko la mziki wa Bongo Flava usonge mbele kama wapopo. Wewe unafosi mabifu yaendelee, au kuna namna unafaidika? Kuna siku utawekewa maiki ya dash dash kisha utatoa sauti kama ya kondakta. Mwingine huyo akaja kaandika hapa akasema, we lazima useme hivyo, bila masengenyo utakula wapi na utakuwa wapi? Utakula nini? Sisi tunaokujua kwa sababu ya masengenyo na usengenyaji wako ni lazima. Mwingine anasema njooni tujifunze pamoja namna ambavyo tunaweza tukambadilisha Mwijaku, kwa kweli si sahihi. Huyu anasema unajifanya unazungumza sana, oh nimesoma nina degree, oh mara uongele ethics. Fala wewe, wakati wewe mwenyewe ethics huko mdomoni huna. Nilikuwa na kuheshimu, lakini kama hata hayo maneno ya Mond kwako bado unaona ni upuuzi, basi hata wewe akili kama Kajala tu unamsemaga daily hana ethics, lakini na wewe ni yale yale tu. So kuna jumbe nyingi sana, lakini kuna matusi mengine ambayo ni mazito kidogo, sitopenda kuyafafanua moja kwa moja. Kiuhalisia watu wamevurugwa na hakuna yeyote ambaye amependezwa na ujumbe wa Mwijaku. Kwa mfano kuna mmoja huyu anasema, namuonea huruma mkeo, namna ambavyo anaweza kukuvumilia, kukulea, kukupa pesa za matumizi, mwisho wa siku ukaongea upuuzi, ukasimamia ujinga na kushika wanawake hovyo, huku yeye akiwa ametulia nyumbani. Hakika nadhani ameshakudharau, ameshajua akili huna na ndio maana anakuvumilia. Anawaza akikuacha, nani mwingine atakayekuokota na kukuokoa? Hongera baba, kwa kuwa mdomo unakulisha na unafiki unakulipa. Endelea, ila kaa ukijua kuna siku hawa wasanii watafanya kazi pamoja. Nini maoni yako nawe ndugu mpenzi mtazamaji? Acha comment hapo.
Nitajibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.